Kiukweli mengine naonaga tu yani kwamba wengi sana hawajui mimi ni nani.
Eh. Mhm.
Yeah, hawajui mimi ni nani.
Kwa hiyo
Kila mtu ana picha yake.
eh.
Yeah, kila mtu ana picha yake. Mwingine anachukulia msanii, mwingine sasa tu huyu dada tu sijui vipi. Yani vitu vingi yani hivyo.
Eh.
Kwa hiyo unajikuta anasema maybe ni uzembe wangu mimi kwa sababu sijajiweka katika sehemu fulani.
Ehe.
Unajua ukijiweka katika sehemu fulani, haijalishi mtu atasema huyu atasema hivyo.
Mm.
Siku akija kwa kujua, anakuja kujua.
Yeah.
Lakini pia nataka kuambia watu ambavyo wao wanakuwa wanamchukulia mtu sehemu na sehemu. Tafuta kumfahamu mtu wewe mwenyewe.
Yes.
Usitafute kumfahamu labda mtu anatafuta kupitia mtu mwingine.
Kupitia
Unaona, macho ya mtu mwingine sio ya kwako wewe. Na watu wengine unaweza kaona ukasema, yule analinga au anafanya nini? Lakini siku ukija kuonana naye unajikuta no, kumbe hivyo.
unaona
Alafu pia huwezi ukawa na watu wote.
yeah.
Huwezi kuwafurahisha watu wote. Umeona? Yeah. Kwa wale ambao wewe ni watu wako watakufahamu vizuri, na wale ambao sio watu wako hivyo watakutafsiri tofauti.
Okay.
Yeah.
Hey.
Sababu kwa hizi kazi ambazo nazifanya labda kwenye ile kazi ya Goodluck Gozbert, za kina Sylvia Alexander, Bahati Simwiche, zote hizi nimefanya namna fulani ya dada ambaye like kama sijui yani minuno minuno, kubenua benua midomo, kufanya nini hivyo.
Mm. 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 Eh.
Kwa mtu mwingine akisema huyu dada kweli ana hizo tabia hizo, na kwa sababu hanifahamu, hajawa karibu na kabisa kweli, kumbe ni tofauti.
Mm. Eh. Yeah. Mm. Ah, huyu tofauti.
Tunavaa uhusika kutokana na kile ambacho kitu kiko ndani, ndio yani ni ule sasa ile ubunifu ambao uko ndani na kuvaa wewe.
Mm. Yeah.
Umeona, na kuwa wewe. Ndio maana muda mwingine mimi huwaga nasema huyu dada mbona kama ana sura tofauti, mara hapo unamuona tofauti. Yani mimi nikiamua kuvaa uhusika fulani, basi navaa uhusika fulani.
Mm. Mm.
Najitoa na kuwa sio mimi Hope tena. Yeah.
Waimbaji wa nyimbo za Injili kwanza, lakini pia watu ambao wanafuatilia mziki wako, na inawezekana kuna wengine, kuna mashabiki wengine umejizolea kupitia uigizaji na wateja wako.
Yes.
Yeah, unawapa ushauri gani?
Yeah. Naweza nikasema kwa waimbaji ambao wananisikiliza wakati huu kwamba wewe kama ni una karama ya uimbaji, usifanye tu kwa sababu eti upate pesa.
Yeah.
Kwa sababu uimbaji una vitu vingi sana.
Mm-hmm.
Ukifanya tu kwa sababu fulani anafanya, huwezi kufanya.
Yeah.
Ndio maana huwaga wanawashangaa watu wengine, anajua kuimba sana. Umeona? Anajua kuimba sana lakini hana ile yani kuubeba uimbaji. Yani kuna utofauti, mtu anaweza kawa anaimba sana lakini ndani yake yani hajaubeba uimbaji.
Yeah.
Akikutana na kwazo moja tu haimbi tena.
Anapotea.
Kila kitu ambacho kina ukuu mbele yake lazima kipitie changamoto zote. Hakuna mtu ambaye anaweza kapita tu rahisi.
Yeah.
Umeona? Unaenda sehemu unafanya huduma, hawajakupatia pesa, shukuru.
Mm-hmm.
Umeona? Kuna mahali sehemu nyingine utaenda kupewa zaidi ya kile ambacho hata ulikuwa umetarajia. Alafu usitarajie kitu ndani yako.
Yeah.
Unapokuwa unaenda sehemu fulani unasema okay, labda atanipa shilingi 10,000 afu sijakula, sina nauli. No. Yaani wewe kama una, yani afu ukweli unakuwa unakujenga wewe, unajua.
Yeah.
Bora ukakataa ukipigiwa simu Hope inabidi si uje wimbo. Yaani kama huna nauli, huna nini, sema jamani mimi siwezi kuja.
Unaambia kuna perception moja mbaya sana ambayo imeenea especially kwa waumini wa dini yetu ya Kikristo, especially makanisa ya kiroho. Wanawasema vibaya sana waimbaji kwamba waimbaji ni wazurulaji. Wanazurula, leo utamkuta kanisa hili, kesho utamkuta hapa, kesho kutwa utamkuta Mbeya, kesho kutwa utamkuta Dar es Salaam, hatulii kanisa moja. Hii perception wewe unaichukuliaje?